Rais wa Iran Ibrahim Raisi amefariki dunia baada ya helikopta aliyopanda pamoja na maafisa wengine wakuu katika mkoa wa Azerbaijan ulioko mashariki ya Iran. Rais mwenye umri wa miaka 63 amekuwa na uzito wa kisiasa kwa muda mrefu na alikuwa anachukuliwa kama mrithi wa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Sayyid Ibrahim Raisi aligombea kiti cha urais wa Iran kwa mara ya kwanza mwaka 2017 lakini akashindwa na rais wa wakati huo Hassan Rouhani, lakini alichaguliwa tena kwa kishindo mwaka 2021. Ibrahim Raisi alianza masomo yake ya kidini katika chuo cha Qum akiwa na miaka 15, akipata elimu yake chini ya wanazuoni mashuhuri akiwemo kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei. Alipofikisha miaka 20 aliteuliwa kuwa mwendesha mashtaka katika miji mbalimbali na baadaye akafanya kazi kama naibu mwendesha mashtaka wa mji wa Tehran. Mwaka 1988 alikuwa sehemu ya kamati iliyosimamia kesi za wafungwa wa kisiasa, hali iliyopelekea Marekani kumwekea vikwazo. Kufikia mwaka 1989, Ibrahim Raisi aliteuliwa kuwa mwendesha mashtaka wa jiji la Tehran baada ya kifo cha Ayatollah Ruhollah Khomeini. Chini ya uongozi wa Ayatollah Ali Khamenei, Rais alizidi kupanda ngazi hadi kuwa mwenyekiti wa Astan Quds, moja ya wakfu mkubwa zaidi wa kidini nchini Iran. Rais alikuwa mkosoaji mkubwa wa mkataba wa nyuklia wa Iran na nchi zenye nguvu duniani uliosimamiwa na Hassan Rouhani mwaka 2015. Ibrahim Raisi, kando ya kuwa na uhusiano thabiti na Ayatollah Khomeini na vilevile Khamenei, pia alidumisha uhusiano mzuri na sekta nyingi za serikali, jeshi na mahakama za Iran. Sayyid Ibrahim Raisi aliongoza taifa hilo la Uajemi wakati kukiwa na hasira kubwa ya umma juu ya kuzorota kwa hali ya maisha kutokana na vikwazo vya nchi za Magharibi. Mwishoni mwa mwaka 2022, hasira ya umma ilizuka juu ya kifo cha Mahsa Amini aliyeuawa mikononi mwa askari wa maadili. Maandamano makubwa yalikumba Iran kwa miezi kadhaa na yalimalizika katikati ya mwaka 2023 baada ya watu 500 kuuawa wakati vikosi vya usalama vilipoingilia kati kuvunja maandamano hayo. Baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuvunja mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015, Sayyid Ibrahim Raisi alitangaza kuwa Iran inaongeza kasi ya mpango wake wa nyuklia japo haitatengeneza mabomu ya nyuklia. Hivi majuzi hayati Ibrahim Raisi aliongoza Iran kujibu mashambulizi ya Israel katika balozi zake huko Damascus, ambapo Teheran ilirusha Israeli zaidi ya makombora 300. Chini ya Rais, Iran ilidumisha uhusiano wake wa karibu Syria na ilizidi kumuunga mkono Rais Bashar al-Assad ambaye anapambana na waasi kwa zaidi ya miaka 13. Iran pia imezidi kupanua ushawishi wake nchini Lebanon kwa kuunga mkono vikosi vya kijeshi vya Hezbollah. Kwa sasa makamu wa rais wa Iran Mohamed Mokhber ataendesha serikali ya Iran kwa kipindi cha siku 50 kabla ya kuitisha uchaguzi upya wa urais. Hata na hivyo, Mokhber ataanza majukumu yake mara baada tu ya kuthibitishwa na kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei. Kwa vyovyote iwavyo, Sayyid Ibrahim Raisi alipanda ngazi nyingi nchini Iran na alibakisha tu kushikilia wadhifa wa kiongozi mkuu wa taifa hilo.